Yes, niko na mama mchungaji ambaye pia alikuwa ni mshauri kabisa mkuu wa mama, na naye kwa dakika chache tutaweza kumsikiliza baada ya kumsikiliza baba yetu. Mama, habari ya saizi?
Safi najisikia vizuri kabisa.
Unajisikiaje? Asante sana. Kwa mara ya mwisho tunakweza kwenda kuagana na wewe mahali hapa, unakwenda kutuacha. Labda neno moja kwa wakina mama ambao wanasifika kuwa ni jeshi kubwa, labda neno lako la mwisho kwao.
Wamama jeshi kubwa, inatakiwa wafunge buti ili siku moja tukapate kufika mbinguni.
Asante sana. Lakini pia labda ushauri wako pia kwa vijana wa kike na vijana wengine wa kiume ambao umewaacha ndani ya kanisa ambao sasa hivi wana upweke kwa namna moja ama nyingine.
Vijana tunawaambia ya kwamba wajipe moyo, waachane na mambo ya maovu, watafute uso wa Bwana ili siku moja wakapate kuwa vijana wenye nguvu, vijana wachapa Injili.
Na labda pia kwa ile kauli ambayo huwaga inaongeleka kanisani, ile ambayo baba alikuwa anazoea kuiongea sana kanisani, ilikuwa nasema unapokwenda ukumbuke kanisa. Kwako na wewe unaweza ukasemaje kuhusiana na hili?
Hiyo ni sawa, kwa sababu lazima tukumbuke kanisa, kwa sababu kanisa sisi ndo wazazi wa kanisa. Hakuna mzazi anaweza akamtupa mtoto wake.
Asante sana kwa ambao walikuwa pamoja nasi, wanapenda kuniita Mr. 911 KM Shambenga, na leo nilikuwa tupo Ebeneza Station, tunaweza kwenda kumwaga mama yetu na baba yetu ambaye walikuwa ni baba yetu wa kiroho na imani, wameweza kuja kutuaga na tunaondoka kwa sasa, na leo tupo departure kuweza kuaga. Nikutakia safari njema na wewe ambao uko kwenye maandalizi ya safari yako, lakini pia kwa wale ambao mtakaopokea baba huko, na nyie jiandaeni kwa kumpokea vilivyo kama sisi tulivyomlea, na nyie pia mkamlee vivyo hivyo. Asante sana, wanapenda kuniita Mshambenga 91. Baki Alobo Vibes TV, maana mengi yanakuja.